Number two, Governor wa Kisii County Simba Paulo Arati, Punga Power.
Power.
Juzi alilaunch maziwa yanaitwa Etaya Milk, akaanza kusupply katika mashule ya Kisii County. Punga Power.
Power.
Kuna watu wametoka wakisema oh, maziwa, oh, maziwa. Ile maziwa ni mzuri, maana sisi tulikunywa maziwa ya Nyayo. Punga Power.
Power.
Punga Power.
Power.
Ile maziwa ilifanya tukaenda kwa shule na kupea appetite sio ya masomo, appetite ya shule. Punga Power.
Power.
So itafanya watoto wengi turnout ya watoto iongezeke, iongezeke kwa mashule yetu.
Wasome.
Punga Power.
Power.
Japo kuwa kuna watu wanalalamika, kuna fact kidogo ya kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi wa kaunti wajalipa. So our able excellence Governor of Kisii County Simba Paulo Arati, maziwa tumeyapenda, iko sawa, na hata uongeze zaidi, hata ukifika grade 3 sio mbaya sana. Punga Power.
Power.
Pia na wafanyi wako wanalalamika wa kaunti ya kwamba wajalipwa. Wewe ndio gavana, wewe ndio rais, kwa miaka 5 yote ni yako.
Makaso wenye wanapangiwa wanalia,
Ongea na watu wako wapange, nayo pia mtu akifanya kazi lazima apate
asaidie makasho
Ya kitu ya kidogo.
kitu ya kuenda nyumbani. Punga Power.
Power.
Haikangi mzuri wakati unaenda kazi, lazima uoge, uko na familia, unalipa rent, unalipa school fees, ufanye kazi bila mshahara. So our governor, maziwa tumekupigia makofi, ulifanya mzuri, tena ongeza na ingine. Na pia nimeona vijana wa pikipiki wamepata kazi. Punga Power. Pia nimesikia kuna factory pia itafanya kazi ongezeke, lakini pia lipa na watu wako mshahara. Punga Power.
Power.
Point ya mwisho, Punga Power.
Power.
Kuna bangi ni kitu mbaya. Bangi, bangi, bangi ni kitu mbaya.
Na, na iko legal America na Canada.
Punga Power. Bangi ni kitu mbaya. Punga Power. Jirani yetu ambaye ni mtoto wa rais wa Uganda anaitwa Muhoozi Kainerugaba.
Kainerugaba.
Punga Power. Amekunywa bangi mpaka bangi imeanza kumdanganya ya kwamba eti jeshi ya Uganda iko na nguvu kuliko jeshi ya Marekani. Punga Power.
Power.
Punga Power. Ujinga wa Muhoozi Kainerugaba, amezaliwa akapata baba yake ni rais wa Uganda. Punga Power.
Power.
Hajawahi kanyaga chini, hajawahi lala njaa, hajawahi pigwa kiboko, hajui jinsi watu wanakaa. Punga Power.
Power.
Na akazaliwa akafikiria ya kwamba serikali ya Uganda ni yao, sio ya nchi. Maana sasa hivi tukiongea nchi ya Uganda, rais wa Uganda anaitwa Yoweri Kaguta Museveni.
Yoweri Kaguta.
General wa Defense wa Uganda anaitwa mlevi wa bangi Muhoozi Kainerugaba.
Kaine Muhoozi Kainerugaba.
Mke wa Museveni ndio Minister for Education
Anaitwa Janet Museveni.
Museveni. Benki Kuu,
Ya pesa zote.
Governor wa Central Bank of Uganda ni Natasha Museveni.
Central Seven.
Yaani kwa pesa ya nchi kuna kuanga na signature mbili ya ya
Msichana ya
Ya baba,
ya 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 governor ya, ya
baba ambaye ni mtoto ya rais ambaye ni baba.
Gavana Central Bank
So pesa ya Uganda ni pesa ya boma ya wapi?
ya Museveni.
Ya Museveni, sio ya wananchi. Kama governor wa Central Bank, signature yake iko kwa pesa na baba iko kwa pesa na kijana ndiye analinda hiyo pesa. Punga Power, Punga Power.
Power. Power.
Alafu Chief Justice wa Uganda ni ndugu ama kaka yake na mke wa Museveni, so ni semeji wa Museveni. Punga Power.
Power.
Chairman wa Electoral Commission of Uganda ni kaka yake na mke wa Muhoozi, so ni semeji ya nani? Ya Muhoozi. Hiyo nimefanya Muhoozi amekunywa bangi, amelewa. Punga Power.
Power.
Juzi juzi aliambia Ruto ya kwamba eti ampe dakika 8 asimamishe Kenya shughuli zote mpaka Nairobi. Punga Power.
Power.
Ruto ni mtu anasoma Biblia. Ruto ni mtu wa kanisa, akagundua hii ni bangi imekunywiwa, ndio maana kuchukua hatua.
Mara akadai tena bunge power, bunge power. Mara akadai tena ya kwamba eti our port ya Mombasa eti huko ni Uganda. Tena Ruto ni mtu wa kanisa, akajua hii ni bangi tu. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Akajua hii ni bangi naongea, sio mtu. Sasa juzi wakati Uganda wamefanya uchaguzi, bunge power, bunge power.
Power. Power.
Vile umesikia historia, baba ni rais, mtoto ndio general, Semechi ndio chief justice, Semechi mwingine ni chairman wa Electoral Commission. So wakajichagua, hawakuchukua kura za wananchi. So sio wananchi walichukua, walichagua, ni wao walichagua. Bunge power.
Power.
Alafu siku ya kupiga kura wakafanya house arrest kwa mwenye anawania urais katika nchi ya Uganda anajulikana kama Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine.
Wine. Kyagulanyi. Bobi Wine.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Alafu kuna mauaji, watu wa chama cha upinzani wanauawa kama kuku, ikafanya mpaka super power Marekani, Rais Trump akasummon, akapeana onyo, bunge power, bunge power.
Power. Power.
Huyu mjinga mulevi bangi Muhoozi, niliwaambia hapa kwetu China Muhoozi inamaanisha mtu mwenye hata akienda kwa shule asomi, mtu pumbavu. Yaani China Muhoozi, China Muhoozi hapa kwetu ni mtu pumbavu
Mtu goigoi.
Mtu bure.
mwenye hawezi oa, hata akioa hawezi zalisha, yaani hata akienda shule hawezi soma, yaani ni mtu bure kabisa.
Yaani mtu bure tu.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Sasa Muhoozi kwa sababu amekaa kwao, ameona serikali ya Uganda ni ya baba yake, ni yao, akaenda kuthreaten the superpower of the world, akaenda anasomea Museveni na alikuwa amelewa. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Ndugu yangu Museveni sasa hivi, anytime from now, anytime from now, chochote kinaweza kutokea. Bunge power, bunge power.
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 Na watu wako kwa list watachukuliwa. Number one ni Rais Museveni. Number two ni hiyo pumbavu mlevi Muhoozi. Number three ni Mama Janet Museveni. Number four, Semeji wa Museveni, Chief Justice. Number five ni Chairman Electoral Commission ambaye ni kaka yake ama semeji ya Muhoozi. So wacha bangi, wacha bangi kwa sababu ya hiyo upumbavu. Saa hii Uganda inaenda kupata ukombozi. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Uganda inaenda kupata ukombozi. Asante kwa nafasi na mbarikiwe sana.
Shukrani.
Bunge power.
Power, power.
Bunge power. Kuna kitu kimenishangaza hapa hivi. Huyu mwenzangu amesema hivi, eti Museveni akitoka akipelekwa huko ndani kwa jela, mwenye anafuata ni mtoto wake.
Sio kufuata, wanaenda pamoja, hawawachwi.
Aha. Wanaenda wote.
Eh, hiyo siku moja.
Sasa hiyo familia si imeisha?
Wacha ishe.
Aha.
Imekaa sana.
Sasa kuna kitu kingine sasa naona ulisema hapo sasa ukasema eti rais wetu
Hata ya Gaddafi iliisha. Hata ya Gaddafi
Isha.
rais wetu
Ongea ukiangalia kusio mimi bwana.
ni hapo sasa.
Yes.
Rais wetu
Right? Ruto
Ruto ndio huyo. Rais wetu ni kama anasoma Biblia, ni kama anaheshimu Mungu.
ni kama si anasoma, ni kama
Si eti lakini si eti kama anasoma Biblia, yaani anamheshimu Mungu, anaishi na Mungu. Ndio maana yake yeye hakufanya chochote kwenda Uganda, because Uganda huyu sasa wakati anakuja eti anasema eti Nairobi ni kwao, Nairobi ni kwao, aje sasa hata kama
Amelewa.
ni bangi mingi.
babake amefanya urais miaka mingi, mbona sasa huyu akuje kutuambia eti Nairobi ni yake? Ruto, Ruto by the way alifanya vizuri bila kujibu hiyo maneno. Tunasema hiyo maneno, Mheshimiwa Ruto, wewe waache tu, wao wanatoka tu, wanachukuliwa kama manyani tu, waende tu, kwani iko nini? Si ni hivyo papa?
Ndivyo bwana.
Bunge power, bunge power, power.
Power. Power.
Basi sasa kumalizia, nataka kuizungumza kwa lugha ya
Thank you.